Ni siku nyingine tena ya baraka sana ambayo Bwana ameweza kuandaa kwa ajili yetu. Kwa majina naitwa Evangelist Edwin Simiyu, katika kanisa la Gospel Believers Fellowship International. Makanisa yetu yanapatikana kote nchini Kenya, Uganda, Tanzania na dunia yote kwa ujumla. Makanisa yetu yanapatikana tukihudumu chini ya mpakwa mafuta wa Bwana Askofu Francis Bushebi ambaye ndiye mwanzilishi wa huduma huu wa Gospel Believers Fellowship, na Roho Mtakatifu ametupa nafasi ili tukaweze kujumuika pamoja, tukaweze kushiriki neno lake, tukaeneze injili ya Bwana jinsi alivyosema ya kwamba enendeni duniani kote mkawafanye watu na mataifa kuwa wanafunzi wangu, na ndiyo jambo kuu ambalo tunalifanya katika huduma huu. Tunaamini tu jina la Bwana peke yake ambalo ndilo linaokoa, linabadilisha na linageuza. Na ndiposa wakati tunataka tukaweze kuzungumza jambo kuhusiana na imani. Imani ni kuamini kile kitu ambacho hakionekani. Unajua tu ya kwamba hapa kitakuja kutendeka, lakini hauna uhakika kama kitatendeka. Lakini kwa sababu una matumaini katika jambo hilo, unaliekea matumaini. Hiyo ndio imani. Unatumaini kitu ambacho hakionekani, but you have a trust that one day it will come to pass or you will reach at that destination. That is faith, believing in something that it is invisible at that moment. That is faith. So as Christians, we are encouraged that we have faith in whatever we do, that we have faith in everything that we purport to do in our life. That is having faith. And faith can make you to accomplish and reach at a given destination where men say that you will not reach at that point. Praise God. Kuna mahali ambapo watu wanasema hatuwezi fika, lakini kwa sababu ya imani yako ambayo uko nayo katika jambo hilo, unaamini ya kwamba kuna siku ile ambayo utafikia malengo yako. Ijapokuwa changamoto ni mingi, ijapokuwa kuna milima na mabonde, lakini una imani ya kwamba ipo siku utaweza kufanikiwa, ipo siku utaweza kufikia malengo yako. Hiyo ndiyo imani. Unapania kuyafikia, lakini wenyewe unapoangalia unaona ya kwamba huenda itachukua muda. Mara nyingi yale mambo ambayo tunatarajia kwa maisha yetu, si ya kwamba tunaweza omba leo Mungu na akayatenda leo. God has three answers: yes, no, and wait. So you can pray to God that I need this. I need financial breakthrough. And God said, no, at this moment, I can't deliver or answer your prayer. Sometimes you stand and say, God, I want this. Then God says, yes, the permission granted. That is, and another time you say, and God said, no, it's not yet time for you to receive what you want. That is faith. So as we continue believing and giving out and believing in God and serving the Holy Spirit, we understand that God has three answers in our life. That's why today we want to talk about the faith of Christians. Whenever we go, whenever we think about something, through faith, we can accomplish many projects. We can reach our destination where the enemy, where the nations, where your society, your backgrounds can't allow you to reach. You know that we have the destinies or the limitations in our life where people say that you can't surpass by this limit, but by faith tunaweza kupita katika hizo vizingiti ama hivyo viwango ambavyo tumewekwa. So our book of reference is at Daniel chapter number 3, starting from verse 15. It says, "Now, if you be ready, that at what time you hear the sound of the cornet, flute, harp, Sackbut, Dulekema, and all kinds of music, you fall down and worship the kinds of music, you fall down and worship the image which I have made well. But if you worship not, you shall be cast the same hour into the midst of the burning fiery furnace. And who is that God that shall deliver you out of the hands? So this is the story of Shadrach, Meshach and Abednego ambao kwa wakati mmoja walikuwepo na wakaambiwa ya kwamba dunia ikawa jinsi ilivyo sasa hivi, ya kwamba mambo mengi yameinuka, watu wamemwacha Bwana, watu wameasi njia za Bwana, watu wameenda kinyume na neno la Bwana, wameleta miungu mingine katikati mwao, wameleta vinyago na madhabahu mengine, wakayainua juu, wakaacha njia ya Bwana. Hiyo ndio ulikuwa pia wakati wa Shadrach, Meshach na Abednego, wakati wa utawala wake Mfalme Nebukadreza alipoinua miungu mingine ili watu wakayaache kumwabudu Bwana waabudu hiyo miungu. Ndiposa akaambia Shadrach, Meshach na Abednego ambao walikuwa wameamini Bwana, wameenda na wamejazwa roho za nguvu za Roho Mtakatifu ili wasiabudu miungu mingine. Na wakati mfalme alipotoa amri ya kwamba ikatengenezwe sanamu ya dhahabu ambayo kila mmoja atakuwa anaiabudu, lakini hawa vijana watatu wakasema ya kwamba sisi hatutaweza kuinamia miungu hiyo, kwa sababu tunaye Mungu wetu ule ambaye tunamwita Alpha and Omega, the beginning and the end, who we shall and will remain worshiping him come day, come night, come rain, come sunshine. So Meshach, Shadrach na Abednego wakaambia mfalme, sisi hatutaweza kuinama wala kuabudu wala kusujudu hii miungu ambayo umeinua. As you continue in verse 16, Shadrach, Meshach, and Abednego answered and said to the king, O Nebuchadnezzar, we are not carefully to answer your question. We have no answer. Sometimes you need to stand firm na ukemee kila aina ya mabaya ambayo yanakuja. It's not that every question ambayo unaulizwa you need to answer. Some questions lazima you remain silent because the moment you answer any question, it can fall you into a trap. Si kila swali ambalo unaliulizwa unahitaji kulijibu. It's not in every meeting that you need to give your opinion. Some meetings you need just to stand and remain silent. If you have been asked to give your opinion concerning the same thing ambayo unaona you have no answer concerning it, it's good to remain silent or to refuse to give an answer. Amen. So Meshach, Shadrach, and Abednego told the king that at the moment we have no answer of the same matter. Kwa sasa hatuna jibu kulingana na amri yako, kulingana na ombi lako, kulingana na hukumu ambayo unaenda kuitoa, lakini sisi hatutaabudu hiyo miungu. Kuna wakati mwingine tunatumiwa ya kwamba usipofanya, unashurutishwa ya kwamba usipofanya jambo hili utaweza kuadhibiwa vikali. Usipoinama ama usiponyenyekea chini ya masharti ambayo tumeleta. Sahizi katika dunia hii ambayo tunaishi, kuna misingi zimeinuka, kuna Illuminati zimeinuka, kuna nguvu za vimila zimeinuka, na wanakwambia katika vimila hasa Kiafrika that if you don't go by or abide by the given rules of our cultures, you are not going to survive. That you must bow down before the ancient gods that were there in our families, in our clans. That if you don't bow before them, you are going to receive the punishment. That was the situation now with Shadrach, Meshach, and Abednego, where they were told to bow before the imagery gods, amen, that were made by this king called Nebuchadnezzar. But despite The punishment that was ahead of them, they told the king, at the moment, we don't have the answer or the opinion, or we don't have the way on which we can't explain ourselves that you forgive us. Meaning what? Walikuwa wamemwambia mfalme, it is we will go by your suggestion or your opinion, but our suggestion or our stand remains that we are not going to bow before those gods. Amen. In verse 17, if it be so, our God, whom we serve, is able to deliver us from the burning fiery furnace, and he will deliver us out of hard time, O king. Wakamwambia mfalme ya kwamba ikiwa Mungu wetu ambaye tunamtumikia atatuondoa katika hiyo adhabu ambayo umetupa. Mungu wetu ambaye tunamtumikia atatuondoa katika hiyo adhabu. So Meshach, Shadrach na Abednego walijua ya kwamba ikiwa watasimama, ingawaje unaposoma in verse 18 say, but if not, be it known unto the Lord, O king, that will not serve the gods nor worship the golden image you have has set up. Wakamwambia Mungu wetu atatuokoa, akipenda atatuokoa, na asipopenda pia hatuwezi inamia miungu yako. So at the point they had two options, but at the back of their mind they knew that the God they are serving will deliver them out of the furiousness of the king. Walijua ya kwamba Mungu wao ambaye wanamtumikia, ambaye wamemwamini, ataweza kuwaondoa, amen, katika ule moto uwakao mara saba. Kwa hiyo at that point tunaona ya kwamba Shadrach, Meshach and Abednego hawakuamini katika ile adhabu ama katika mfalme, despite ya kwamba walikuwa tayari washatishiwa maisha, washaahidiwa kuna adhabu kubwa ya moto uwakao mara saba, ya kwamba wasipoinama na kuabudu mbele ya ile miungu ambayo imeinuliwa wataweza kutupwa katikati ya moto. Lakini wakaambia mfalme ya kwamba Mungu ambaye tunaabudu ataweza kutuokoa, na ikiwa hatatuokoa sisi, hatutaabudu miungu yako. Wakati mwingine we need to have faith in God. That's why I've told you that faith is believing in something that you can't see, invisible thing. So Meshach and Abednego, they believe that God will deliver them. Having a stand that because we believe in God, we are not going to look backward and despite the punishment and bow before the goddess or the imaginary gods that you, the king, you have raised. Amen. So as Christians, we need to have the standards, the level, the boundaries. There's other things don't tolerate to be in your clothes. Kuna vitu vingine usiviruhusu katika maisha yako. Kuwa na msimamo thabiti. Make a decision that because I've decided to be born again Christian, there's some things I will not be included in, despite the family affairs, despite all the wrath that the family can bring against you. Lakini simama useme, heri nikufe kama huyu Mungu ambaye ninamwamini hata niokoa, siwezi inama mbele yake. Heri nikufe kama wale mapostles, the followers of Jesus Christ walikatalia neno, wakakaa katika neno, kando na changamoto na kutishiwa na kupewa vitisho na wafalme akina Herode, Lakini walisema sisi tutaendelea kueneza injili ya Bwana, tutazidi kuliamini jina la Bwana. Lakini wengi wa Wakristo wanapokutana na changamoto kidogo, wanaanza kuwa na wasiwasi, hawana msimamo, wanaliacha neno, wanaenda kwanza kujisafisha katika dunia. Tunaanza kushiriki mambo ya kidunia ili tukapendeze ulimwengu. Hatuwezi wapendeza wanadamu wote. Hatuwezi endelea kuinama mbele na kuabudu vinyago, kuabudu mali, kuabudu vitu vya dunia, ili hali sisi tumeweza kutengwa na kuteuliwa na Bwana katika imani ya Kristo ya kwamba tutazaliwa na yeye, tutazikwa na yeye na tutafufuka naye. Katika ubatizo, hiyo ndiyo an oath ambayo sisi kama Wakristo tunachukua. Tunasema tumekuja kukufa na kufufuka na Yesu. Lakini sisi tunapenda wakati wa kufufuka peke yake. Wakati wa kifo sisi kama Wakristo tunaachana na msalaba. Wakati wa changamoto ya maisha tunaachana na neno la Bwana. Tunatafuta mambo ya kidunia kidogo. Yanapoisha, tunaposherekea, tunamkumbuka Yesu. So Christians keep off from the sufferings, only waits at the rejoicing point. So sisi tunangoje tu kufufuka, lakini wakati wa kifo sisi wa Kristo tunaliacha neno. Ndiposa Shadrach, Meshach na Abednego alisema hata tuuawe, Mungu huyu asituokoe, bado tutamwamini. In verse 19, I will go to 22 and 23, the same chapter 3. Therefore, because the king's commandment was urgent and the furnace exceeding hot, the flame of fire flew those men that took up Shadrach, Meshach, and Abednego. And the three men, Shadrach, Meshach, and Abednego, fell in the bound in the midst of the burning fire furnace. 24. Then Nebuchadnezzar the king was astonished and rose up haste and spake, cast three men in the furnace. But now we are seeing four of them. He answered, said, Oh, four men close walking in the midst of the fire furnace, and they have not hurt. And the form aspect, the fourth is like the Son of God. Kwa hivyo kuna wale ambao walifunga Meshach, Shadrach na Abednego wakawatupa ndani ya moto, ile jeshi la Nebukadreza. Maandiko yanasema walikuwa wa kwanza kulambwa na moto. They were the first people to be destroyed by that furnace. But the three men, the faithful people, the faithful servants of God, walitupa ndani ya moto. Na kufumba na kufumbua, walikuwa watatu, basi mtu wa nne akaingia ndani. Ndiposa mfalme akasimama akasema, tulitupa watu watatu, lakini kwa sasa tunaona watu wanne. Je, huyu wanne ametoka wapi? Wakati wa majaribu yako yatakuja kutendeka, na wale maadui zako watakapoona ufanisi, wataanza kujiuliza, je, ufanisi wako umetokea wapi? Je, nani ambaye amekuokoa? Ni nani ambaye amekutoa katika ile changamoto? Ndiposa Nebukadreza akasema, na huyu watatu anaonekana ni mwana wa Mungu. So they will understand. God will open their eyes to understand who saved you. Lazima Mungu atawaonyesha na atawaambia ni nani ambaye amekuokoa. When you continue reading the same chapter, the Bible says, now Nebuchadnezzar issued another statement that starting today, we are going to worship the God of Meshach, Shadrach, and Abednego. May you at this moment, people see your success and come to worship your God. Through your faith shall change the background of your family. Through your faith, You are going to change the thinking capacity on how people look at you, on how people think of your family. Kuna kile kiwango ama that group ambayo you have been grouped as a family, lakini kwa sababu ya your endurement, ya your perseverance, God is going to show up in your family, to show up in your hard situation, despite ya kwamba saizi unaona hali ni ngumu katika maisha yako, unaona kuna changamoto katika maisha yako, mambo hayasongi, familia inakusumbua, nini inakusumbua, hauna fedha, unahitaji watoto wasome, mambo ya jamii imekuzingira, haulali usingizi, umesukumiwa mapepo. The Bible says that those who are against you and your God, today they are going to witness the fourth person in your life. The fourth person who is the Son of God, the fourth person who is your Savior, and they will all come. The Bible says in Isaiah 60 that maadui, ya kwamba nuru itaweza kushukia na mataifa wataweza kuikimbilia nuru yako. So at this moment I want just kupea matumaini na kupea nguvu ya kwamba mataifa wanakuja kuikimbilia nuru yako, wanakuja kusherekea yale mafanikio ambayo Bwana ameiweka katika maisha yako. Haijalishi mambo ni magumu, hayaendi, but the Lord your Savior is coming in your life at this moment. So I want us to pray with somebody somewhere ambaye anaona ni kama amepoteza matumaini, ambaye amepoteza mwelekeo, ambaye anaona amefika mwisho, haoni kama atasonga mbele. Then the person that I want to pray with at this moment, that God of Meshach, Shadrach and Abednego anaenda kukukumbuka na kuja katika tatizo lako sasa hivi. Ikiwa utaamini pamoja na mimi, ushike, uchukue hatua ya imani ya kwamba kuna mtu wa nne anakuja katika maisha yako. Kuna mtu wa nne anaenda kuonekana ndani mwako. Just have faith as you're going to pray. Father, in the name of Jesus, I want to thank you for the word of encouragement that Father brought in our midst at this moment. Naomba pamoja na kila mmoja ambaye ameamini katika neno hili, Mfalme wa Israeli, ya kwamba unaenda kuinua viwango vyake. Haijalishi ya kwamba ni tatizo lipi ambalo yuko ndani ambalo linamsumbua, lakini Mfalme wa Israeli unasema ya kwamba unaenda kukutana na walio wako, na walio wako hawataangamia, bali utawainua katika viwango vingine. Baba, kuna Shadraka mahali, kuna Meshaka mahali, kuna Abednego mahali, wakati huu anapitia magumu ambaye yameletwa na wafalme wa nchi hii. Wanapitia magumu ya magonjwa, wanapitia magumu ya ulcers, wanapitia magumu ya kansa, wanapitia magumu ya ukimwi, wanapitia magumu ya arthritis, lakini Bwana wewe unaenda kuingilia kati katika huo moto uwakao mara saba, na unaenda Bwana kuwaokoa na kuwafunika. Huo moto hautaweza kuwaunguza wala mavazi yao hayataweza kunuka moshi hata kidogo. Bwana unaenda kuwaondoa katika hayo majaribu. Wakati huu ninaposimama pamoja nao, ninatangaza kwamba nguvu zako zinaenda kuwa pamoja nao na kuwatetea. Bwana mfalme wa Israeli, shuka ndani mwao, waokoe ili mataifa wakaweze kushangilia ya kwamba Bwana unaenda kuwaokoa. Kuna yule ambaye Baba tayari ashakata tamaa katika maisha. Ninakuomba mfalme wa Israeli ya kwamba ukaweze kumshukia, ukamwokoe na ukamsimamishe tena. Pokea sifa na utukufu, mfalme wa Israeli, maana unaweza. Ninanena pamoja na huyo ambaye anakata tamaa katika utumishi wake, ya kwamba Bwana unaenda kumuinua katika viwango vingine, kwa maana wewe unawapenda na kuwahifadhi walio wako. Pokea sifa na utukufu kwa Yesu Kristo, naomba nikiamini, amen. Nakuombea baraka za Bwana zikaweze kuandamana pamoja nawe, mafanikio na ufanisi iwe upande wako. Bwana akubariki sana.